Nimetumwa kazi na dogo kihelehele anaitwa Dogo Janja. Lazima na mimi nilipize.
Wewe utampiga nani? Mchumba tu.
Yao yao.
Ona kwanza palivyokaa, shagala bagala, kuna mabala. Yapo
Mzee Kilaka, natamani urudi sasa hivi, maana uongozi huu uliopo hata sijauelewa hata kidogo.
Anet, hebu usinikimbie, nahitaji uniambie mzee Kilaka alipofichwa ili kusudi nikamkomboe. Nahitaji nimkomboe nimsaidie.
lake la mtu mbili, kijiji cha mwitu amani hakuna, kijiji cha mwitu furaha ishaondoka, wenyeji twaishi kwa mashaka, machozi kila siku twalia, hakuna furaha, yani imetoweka. No. Kivuli cha uchawi kinaua watu, kivuli cha uchawi. Hey, kivuli cha uchawi kijijini mwitu, kivuli cha uchawi.
Huyu ndio mzee Kilaka, fanya kazi yako.
Kinyaka na kuita kuanzia sasa, njoo twende tukafanye kazi. Kinyaka na kuita, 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 kinyaka na kuita. Kuanzia sasa kinyaka, njoo tukafanye tukaifanye kazi. Kinyaka na kuita, kinyaka na kuita, kinyaka na kuita, kinyaka rejea, kinyaka rejea, kinyaka rejea, kinyaka na kuita, kinyaka na kuita, na kuita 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 kinyaka rejea, rejea kinyaka rejea, nakuita kinyaka nakuita, nakuita kinyaka nakuita, nakuita, nakuita.
Nimefurahi bosi kukuona.
Mzee Kilaka na Shakila wanalumbana kisa madaraka, huku haki naye akigeuka kutoka kundi zuri akienda kundi baya.
Eliza, kijiji chetu hiki kitaacha lini uchawi? Watu wanaroga kweupe mchana.
Rafiki yangu Meremeta, vitu vingine tuachane navyo na kushauri, visije vikatutokea puani.
Hapana bwana, usiogope, Mungu yupo atatusimamia.
Lakini mi naogopa.
Kama utarudia hiki ulikokifanya, kushirikiana na wachawi wa hiki kijiji cha mwitu, adhabu yake itakuwa ni kifo. Sitokusamehe tena.
Na kingine mkuu, unaonaje tumshengentepo?
I like it.
Nisamee, nisamee, sio mimi.
Kwa nini unakuwa mpuuzi? Basi nenda, ila usirudie huo ujinga ulioufanya. Hey! Hii ni kali ya mwaka. We dogo kwa kushenyenta watu. Hatari, ndio maana nakuamini sana.
Nimefikaje hapa? Si nilikuwa na Meremeta huku tukiwa tunaenda sokoni? Na mbona nimekaa hapa wakati nikiwa nilikuwa natembea?
Let me tell you my story from Mwitu village, yeah. Yeah. Ona kwanza palivyokai, shagala bagalai, kuna mabalai. Yapo mengi ambayo siwezi simulia, huku kijijini kwetu mwitu wanaloga, yani wanawake hawawezi kuchuma mboga, mauaji kila kona, mala huyu kaokotwa. Nasikitika namuona Samiri na jeshi lake la mtu mbili. Kijiji cha mwitu amani hakuna, kijiji cha mwitu furaha ishaondoka, wenyeji twaishi kwa mashaka, machozi kila siku. Mzee Kilaka na Shakila wanalumbana kisa madaraka, huku haki naye akigeuka kutoka kundi zuri akienda kundi baya. Mateso yanazidi, watu wanateseka, mara huyu kalazwa nje, waumini wanateseka, majanga yanazidi. Hey, hey, hey. Huku Bifa naye haelewi. Hey, hey, hey. Yani kila kona vululu, yani hapa eleweki, kijiji kimejaa tabu. Hey, yeah. Macho yetu acha tuone, maana tuna la kusema, muda ndo utaongea, oh, utaongea la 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 la. Kivuli cha uchawi from village mwitu la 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 la. Kivuli cha uchawi from Mwitu village, yeah. Kivuli cha uchawi, kivuli cha uchawi, kivuli cha uchawi, kivuli cha uchawi. Pole sana village mwitu, haya yatapita tu.
Si nilikuwa nimelala ndani. Nimefikaje hapa wakati nilikuwa nimelala ndani? Eh?
Haya yanayoendelea, kivuli cha uchawi kweli kimekuwa kivuli cha uchawi kweli.
Mchungaji, mimi wa kuvutishwa fegi. Nimelala naota kwamba mimi navuta sigara kweli? Inawezekana hiyo?
Nimeota na buruzwa na mzee Kilaka na wachawi wenzake. Bora wewe, mimi nilikuwa napandwa mgongoni kama farasi.
Wamekuwa kunilaza nje, utazani mimi ni mzigo. Mungu nulilira bana bawe. Aise, mpaka nashindwa kuelewa ndugu yangu. Nikayoge. Aise, aga maisha hivi tuwaganyere ya matimba. Ninashindwa kuelewa ninapoona kijana ninateseka katika na kupitia ulimwengu. Ninakuwa na machungu sana sana. Ningelikuwa nina uwezo, ningeliweza kufurahisha kijiji hiki ili wanakijiji tuwe na amani. Ila najua Mungu, wewe ni Mungu wa miungu yote. Ila ndamaze kubikanyaga. Nukudia michu hanzo menga ni nzoka kweli. Ishanye jamna kole okayera ukabotwankela. Aise, hapa na mimi takuwa nimekatwa kichwa, sio mkia tu. Mungu, pigania kijiji chako. Amen.
Siwezi tena kurudi nyuma. Na mimi na nguvu zangu mpya najitosheleza.
Kwa hiyo hicho ndicho unachojivunia, sio?
Kama bado naamini bado una nguvu, pimana mimi sasa muda huu.
Kwa hiyo ndio kaamua kumuua hadi Kaziro.
Sio Kaziro tu, hata wewe nilitaka nikufutilie mbali usionekane hata manga haya na muda huu.
Naona mtoto kanyea bakuli, mtoto kautaa, mtoto kautaka.
Hehe, tena nalilia mbeleko. Hehe.
Kumbe ni wewe Shakira. Afadhali tumeonana.
Weamua unalotaka, na kama noma na iwe noma, nami niko tayari kwa lolote. Kama we ndio mzee Kilaka, mimi ndio Shakira.
Mashabiki zangu, hai, na wapendeni. Mimi ndo Samiri, karibuni msosi wa kutosha, kuna supu ya mbuzi kama kawaida, karibuni msosi.
Kama kuna pilau sana kula kuchoka.
Tunarekebisha chakula hapa. Cameraman, hebu njoo uangalie, njoo. Sogea hapa kidogo ili watu waone.
Yapo